Bana, kilichotokea ni kwamba Nandy the African Princess alifanikiwa kulaunch album yake, na sisi kama wana Storm ni kuhakikisha kwamba tunakupatia all the exclusive information kuhusu muonekano wa Nandy. Unataka kujua alivaa nini, nani alikuwa nyuma ya mavazi yake, tukiongelea swala zima la nywele, makeup na vitu kama hivyo. Sisi kwanza, kabla tujaanza kupiga story kuongelea ule usiku wa Nandy na Ndera, tukupe tua kidogo tuangalie zoezi zima la kutengenezwa, kupakwa makeup, kupodolewa, mpaka aweze kudamsh kinoma noma, lilikuwaje?
Hotel ambapo hapa ndipo Nandy ambapo anatengenezwa kwa ajili ya kuweza kuonekana vizuri kabisa katika uzinduzi wake pale Next Door Arena katika uzinduzi wa albamu yake mpya 2018. Tupo na designer wake. Habari yako?
Nzuri, mambo.
Safi. Nandy alivyokuambia kwamba anataka kuzindua albamu yake na anataka kuifanya aifanyie Next Door Arena, kitu gani ambacho kilikujia akilini when it comes to mavazi?
Kitu ambacho kimenijia akilini ni kwamba nitafute nguo ambazo zina mambo ya Africa print. Umeona? Na tulishauriana vitu vichache, kwa hiyo tukaona tuweke nakshi nakshi za vitenge nini, kama mfano unavyoona hili gauni lilivyo la princess, umeona? Na vitenge viko hadi huku ndani, kwa hiyo tukasema tuweke vitu vya style hii.
Material ambayo umeitumia kutengenezea gauni hili hapa ambalo limeniona, limenikumbusha katika tuzo za MTV ama awards ambazo zilifanyika juzi tu hapa kama wiki moja iliyopita, na tulimuona mwanadada Nicki Minaj amevaa gauni kama hili, sio kama hili yani in such, lakini material yake tunazungumzia. Tuambie, ni moja kati ya watu ambao ilikuinspire au ilikuwaje kwako?
Hapana, yani sidhani hata kama niliangalia hayo mambo. Ni kitu ambacho kilinijia kichwani, nikasema nifanye kitu kama hichi, na yeye pia nikamsikiliza kwa upande wake, akaniambia kwamba nataka hivi na hivi na hivi na hivi, tukashauriana. Kwa hiyo nikafanya kitu kama hichi, lakini ukisema kwamba nilimuona sijui Nicki Minaj, hapana. Ehe.
Chukua muda gani kuitengeneza?
Hili gauni ni siku 3 nilifanya. Siku 3 unafanya hichi unaweka pembeni, unafanya hichi unaweka pembeni mpaka unamaliza. Ukimaliza unaweka hizi unavyoona. Hizi zinafanywa pembeni kabisa.
Hichi ni kitenge ambacho umekata tu haya maua maua alafu ukaweka.
Nimekata maua vizuri nikabandika. Kwa hiyo hii ni hadi kazi imeisha kabisa. Ndo nikafanya hichi kitu. Kwa hiyo ni kazi ya muda mrefu, yani huwezi kumaliza.
Twende kwenye dress ya pili.
Hii ni short pants kama hivi unavyoiona. Ni kaptura ambacho akishirikiani, lakini nikapata idea ya kufanya kitu kama hichi kwa sababu huyu ni princess, anahitajika vitu kama hivi. Kama hivi unavyoliona. Huku ni nyuma, huku ni mbele. Kwa hiyo atakavyokivaa hichi kitakuwa kwenye mgongo wake kitaji kama hivi kinavyoonekana.
Siri moja ya rangi ya njano ni kwamba huwaga imkatagi mtu yoyote yule akivaa kwa wakati wowote ule, na ndio hiyo sababu ambayo imekufanya wewe uweke na nakshi ya nyeusi.
Kiukweli nimeona, yani nimeona kabisa nikiweka labda red au nini, yellow and black, naona kuna kitu ambacho kinaleta maana kama hivi unavyoona.
Mwenyewe ukaamua uvae black.
Napenda rangi nyeusi. Napenda rangi nyeusi. Hii ni kama hivi unavyoiona.
Na ilichukua siku ngapi?
Hii ni siku moja tu. Hii ni siku moja na hichi kidude. Yaani ni siku moja, sio kwamba hichi ni siku moja tu. Hichi nilitengeneza pembeni, nimekifanya fanya kama hivyo, kama roses, nimeliunda pembeni, nikapachika na hichi ili litai, lakini hichi ni kitu cha siku moja, sio kwamba kina vitu virefu sana.
Na ile gauni ya kwanza, twende kwenye accessories zake. Unadhani atavaa na accessories gani?
Ile gauni kitu hereni ambayo atavalia kwenye ile hii silver, pia kuna nywele yake ambayo nahisi itaendana na hii silver, hiyo nude, kwa sababu imepooza, lazima kuwe na kitu sikioni kina shout. Nisingeweza kumpa hereni ambazo zimepooza kama ile gauni ilivyo ni ya udongo nude.
Hii dress ya pili,
Hii dress ya pili anatakiwa avae hereni vidogo. Nimesahau kuvitoa kwenye vitu vyangu, ila anatakiwa avae hereni vidogo kwa sababu tayari limkia nini vitu hereni vidogo.
twende kwenye nguo ya tatu sasa. Rangi yake tu hii hapa inaonyesha kabisa kwamba ni zile daring colors, yani zile rangi za uthubutu zinaitwaga hivyo. Ilikuwaje ukaamua kumtengenezea rangi hii?
Yani si nisemeje. Ni rangi ambazo nilikuwa napenda pia asipooze. Ndio maana kama hiyo ulivyoona njano ina black, najua lazima umeona. Na hii purple nimeona kabisa kuna kitu kwenye purple. Kwa yeye pia na rangi yake mtu ni mweupe, utakuwa na kitu kama hichi cha purple atavutia. Kwa hii ni top, ni kama crop top. Hii ni sketi yake kama hivi mnavyoiona, ni sketi yake hivi. Na hichi ni kitop, kwa hiyo hichi kitakuwa hivi na kitop chake basi. Hana mambo mengi Africa Princess.
Nataka mambo mengi.
Hivi vinatosha. Na hii sketi na top yake atavaa na hereni hizi hapa za gold. Nimeona hii purple inaendana na gold. Kwa hiyo yes, ni mama yetu mpendwa atakuwa huko. Nywele fulani hivi mtaiona amazing. Yeah.
Kitu kimoja ambacho nataka niwajuze, Mama Jado ni moja kati ya wamama ambao wameweza kuinua nafasi kubwa sana kwa mashindano ya Miss Tanzania na Miss Morogoro 2018. Amni Kubri ni moja kati ya mabalozi wa nywele za Mama Jado. Yes. Tuendelee.
Ndio hivyo tena. Kwa hiyo atapata nywele yake ina kama mvimvi silver, atavaa na hii. Yes. Na hii pia na nywele nyingine, kinywele nywele kidogo, kishort black one fulani.
Katika rangi hizi ambazo umezitengeneza katika muonekano wa Nandy, tuambie unadhani kuna rangi yoyote ambayo watu wanaweza kuivaa usiku wa leo?
Nyeusi. Kwa sababu kila mtu unajua kama hivi kuna nakshi nakshi za vitenge wa mambo avae, kwa hiyo mwingine akikosa ataona cha haraka haraka kama mimi nyeusi, ili asije akatoka.